Kuhamasisha wakaazi wa eneo hilo kuhusu kadi hizo. Hata hivyo, wanasema wangali kuanza kuzitumia kutokana na kuwa bunge halijapitisha yanayohitajika kupitishwa kabla ya kadi hizo kuanza kutumika. Mwanahabari wetu Lauren Nanok na mengi zaidi.
Kati ya watu 10 walioteuliwa kama mabalozi wa kadi za huduma namba kutoka kaunti ndogo ya Kisii Kusini ili kuwahimiza Wakenya kuhusu umuhimu wa huduma namba, Mchungaji Lawrence Nyanuga ni mmoja wa mabalozi hao na mkononi ni kadi hii ya huduma namba.
So ilipotimia siku ya Mashujaa Day, tuliweza kuteuliwa watu 10 kwa sababu tulikuwa tumefanya kazi nzuri ya kuweza kueneza habari njema ya huduma namba. Tuweza kuchaguliwa watu hao 10 kutoka kila sub county, tuweze kuwakilisha siku hiyo, baada ya wengine ambao tukapokea sambo ya huduma namba.
Tayari Lawrence na wenzake walianza mchakato wa kuhamasisha wakazi wa Kisii Kusini kuhusu umuhimu wa kadi hii tangu mwaka jana.
Tuliweza kuwa watu ambao kueleza watu kuhusu umuhimu tangu mwaka uliopita, umuhimu wa kuwa Mkenya mzuri, Mkenya anayetii, Mkenya anayefuata sheria, kusikia mwito wa rais ya kwamba kila mmoja mwaka huu na wakati huu tuwe na kadi ya muhimu ambayo ni ya digital, ambayo ni ya huduma namba itakayotuwezesha mambo kuwa rahisi.
Hapana, hatujakuwa authorized kutumia huduma namba.
Katika juhudi za kutathmini kama atafanikiwa kupata huduma zozote kwa kutumia kadi hii, Lawrence anasema kuwa kufikia sasa kadi hii ya huduma namba haijamsaidia kwa chochote.
Nimejaribu kuitumia kwenda kwa bank, nimeenda kwa M-Pesa, nimeenda kwa kila mahali ambayo inaweza kunisaidia, haijaweza kunisaidia kwa sababu bado haijakuwa msaada kwangu. Hii ni kama mfano niko nao kwa mfuko wangu tu.
Kando na Lawrence, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Margaret Kenyatta walikabidhiwa na sampuli za kadi zao za huduma Jumanne. Nanok Lauren, TV47.